Kwenye Kenya News Live. Jina langu ni Washington Mwange. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna asema kama mbaya mbaya.
Sasa sisi ndio hawa jamaa Meshach, Shadrach na Abednego. Hatuko watatu, tuko zaidi ya hapo, lakini ukituangalia tumezingirwa kila mahali na maadui ambao wanataka kutumaliza. Herode anatokea huku, saa kidogo Goliathi ametokea pande hii, Nebukadneza ako mbele yetu. Wacha hata simba, wamechukua simba na wakawasha moto, bado tuko hapo ndani. Na mimi nataka kwa maombi yako mtuombee, kwa sababu na sisi we need the fourth man now. Tunakuja mbele yenu kuambia tunahitaji sasa malaika, maana ya hii vita ambayo imewekwa mbele yetu. Na tunapitia haya maneno kwa sababu sisi ndio tumekataa kupigia Nebukadneza magoti. Sisi ndio tumesema kama ni mbaya, kama ni mbaya.
Alikuwa akizungumza kwenye kanisa moja Embakasi kwenye kaunti ya Nairobi aliposema yeye si mwoga na haogopi mtu yeyote akiwemo Rais Ruto. Alimuomba Rais Ruto kutaja majina ya wale wahusika kwenye kuchukua hongo bungeni. Hii inatokana na mabunge yote mawili ya Senate na ya kitaifa kukashifiwa kuchukua hongo nono kutoka kwa magavana wanapowapiga msasa ili kuwapendelea kwenye mahojiano yao.
Mwambia ya kwamba tusiwe waoga. Sisi sio waoga. Sisi sio waoga kwa sababu tunaamini kwa Mwenyezi Mungu ambaye anapeana uhai. Na umesema wewe mwenyewe, utasikia ukisema ni mimi nimesema. Umesema wewe mwenyewe wale wanatuchorea, wale wanatupangia, wale wanataka kutumaliza.
Rais Ruto hivi karibuni amewashambulia vikali wabunge na maseneta wanaokula mlungula na kuwaonya kuwa watachukuliwa hatua.
Wataniweza. Mambo mengi ambayo ndugu zangu wamezungumzia hapa, tunaona maovu. Leo hii Apostle, tunanyoshewa kidole pale bunge. Na mimi nataka hawa waumini wajue, hiyo kelele yote unasikia ni kutarget hawa wabunge hapa.
Seneta Sifuna ameungana na mbunge wa Sabaot Hamisi na Babu Owino wakiwa na mikutano ya pamoja na ajenda kuu kukashifu uongozi wa Rais Ruto na ndoa baina ya Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga.
Wanasema wakati ambapo shirika la SHA linatoa pesa kulipa hospitali gushi, hospitali hewa, na wakati ambapo hospitali za kweli kama hospitali ambayo Sifuna alizaliwa kule St. Mary's Hospital Mumias imefungwa kwa ajili ya deni ya SHA, badala walipe St. Mary's Mumias wanalipa hospitali ambazo haziexist, halafu hospitali zetu zinaanguka. Wanasema Sifuna anyamaze tu, wakati ambapo eCitizen inapoteza bilioni zaidi ya 40. Apostle, wanasema tunyamaze tu, wanasema tusizungumze. Wakati ambapo tunaona pesa za capitation za shule zikiibiwa, wanataka tunyamaze. Tukizungumza wanatuambia nyinyi tutawanyorosha.
Swali ni je, wanapanga nini wakiwa pamoja? Ni muungano gani wanapanga kuzindua? Je, kwa nini waende kinyume na matakwa ya chama? Je, watatoboa bila baba? Tutarajie nini hivi karibuni? Je, baba atawatimua kutoka chama cha ODM? Na wanapanga kuunda chama kipi?
Sheria inasema kama jamaa anafanya makosa, shika yeye, peleka yeye mahakamani.
Tutaendelea kufuatilia na kukuletea yote yanayojiri masaa 24, na iwapo huja subscribe, tafadhali subscribe, search pale YouTube Kenya News Live TV na utakuwa wa kwanza kupata notification punde habari zinapotokea. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora na tunakuahidi habari motomoto na wewe ni wetu. Nikiripotia Kenya News Live TV, jina langu ni Washington Mwangi.